Ufukweni. Mwandishi wa TBC mkoani Kigoma, Abdulatif Said, amefunga safari katika mwambao wa Ziwa Tanganyika katika manispaa ya Kigoma Ujiji na kushuhudia maeneo mbalimbali yaliyokuwa yakitumika kwa biashara na mapumziko yakiwa yamezingirwa na maji.
Hili ni Ziwa Tanganyika ambalo ujazo wa maji yake umeongezeka mara tatu zaidi ya ujazo wake wa awali. Maeneo yaliyokuwa yakitumika kwa mapumziko sasa ni sehemu ya ziwa, na wengi waliokuwa wakitumia maeneo haya kama sehemu ya kujipatia kipato kwa kufanya biashara ndogo sasa wamebaki patupu.
Hii imetuathiri kwa sababu maji yameingia kwa wingi, na wakati watu walikuwa washaandaa miradi yao. Kwa mfano, walikuwa watu wameweka migahawa hapa, wanauza, wakina mama ntilie wamejaa hapa wengi.
Yaani namna kwa sababu tutaweza kukahamishwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu hii sehemu ni sehemu kuu kikazi zaidi. Sio kwamba mtu anakuja waambieni hapa ameni mwende sehemu nyingine, tayari kwa forodha imeharibika.
Madhara yaliyowatoa ofisini maafisa wa NEMC kanda magharibi kutembelea maeneo haya kujionea hali halisi ilivyo.
Tunapoongea, ziwa hili kwa sasa limepanda na kuongezeka kina kwa kiwango cha mita 3.19. Kwa tunaweza kuona haya, ndio maana madhara yote tunayoyapata tunayoyaona ni kutokana na ongezeko hilo la maji katika ziwa letu.
Kisha wakaeleza ufafanuzi wa kitaalamu juu ya sababu za kujaa kwa maji katika ziwa hili na mikakati iliyopo katika kulinusuru.
Na haya yote yanatokana na kupanda kwa joto la dunia linalopelekea mabadiliko ya tabia nchi. Sasa basi tuangalie ni nini kifanyike ili kuweza kukabiliana au kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Swala la kwanza ni kutengeneza utaratibu ambapo uzalishwaji wa carbon dioxide utaweza kuondolewa katika hewa, na miongoni mwa namna ambapo ni mahususi kabisa ni katika kutunza misitu yetu. Tuhakikishe misitu tulionayo tunaitunza, na vile vile tuhakikishe kwamba ile azma ya Tanzania kukijanisha Tanzania kwa kupanda miti, tuhamasike tupande miti ya kutosha.
Baada ya kupata maelezo hayo, TBC ikafika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kutaka kujua mikakati ya mkoa katika kukabiliana na hali hiyo.
Sheria ya mazingira ipo, ni sheria kali, na sisi kama serikali kwa ngazi zote kuanzia serikali ya kijiji mpaka serikali kuu kwa maana ya mkoa, hatutasita kuitumia hiyo sheria kwa watu ambao kwa makusudi yao watafanya vitendo vya kuharibu mazingira.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.